Mchekeshaji Kiredio ambaye hivi karibuni amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na challenge anazozifanya, zile za kumpigia mpenzi wako alafu anasema mtaje jina ajijue kama yuko peke yake. Na kama unakumbuka vizuri pia hivi karibuni ametrend na ile video ya yule bidada ambaye amemaliza chuo alafu akanusurika kukosa gari jipya kabisa ambalo alizawadiwa na mpenzi wake kwa kushindwa kutaja jina la mpenzi wake. Sasa Kiredio ameshare picha hizi kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa amechezea kichapo kutoka kwa watu ambao hawajulikani. So ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba mapema nikiwa na shoot content zangu nimevamiwa na vijana watatu nilioshindwa kuwafahamu ama kuwatambua na kunipiga mpaka kuniumiza kiasi cha kukimbizwa hospitali. Namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila nimeumizwa sana na tukio hili. Taratibu zote za kipolisi zinaendelea baada ya matibabu. Hivi kosa langu nini? Je, ninachokifanya ni kinyume cha sheria? Au sababu hiki kitu ni kipya? Why madhara yote yanabeba mimi? Au hamtaki nifanikishe swala la show yangu Novemba hii? Nina mama ananitegemea, nina ndugu zangu wananitegemea. Niacheni nitafutie familia yangu please. Leo nimelia sana, nimekata tamaa kabisa ya ninachokifanya. Comments zaidi ya 4,000 hapa, wengi wamekuja kumpatia pole. Kiukweli hii ni story ambayo imekuwa na reaction kubwa sana. Watu zaidi ya 28,000 wamelike hii posti na wamecomment zaidi ya 4,296. Nitasoma chache tu za haraka haraka. Mchekeshaji Eliud Samuel ameandika, sasa vise asubuhi tukuletee nini hospitali? Utapenda uji wa soya, yani ina maana wamekupiga wakati mke wako yuko saluni. Mr. Beneficial ameandika, this is not acceptable in this industry. Kiredio pole sana Arifu, ila polisi wakimalizana nao wadudu tutawaelekeza maelekezo mengine. Ndaro amekuja kucomment hapa ameandika, du pole sana. Uswege mchekeshaji pia ameandika, when social media challenge person gets a challenge. Unafahamu tena wachekeshaji nao wanakuja kumwandikia ucomedy hapa. Leonardo amekuja comment ameandika, pole sana kamanda, come back stronger. Dula mchekeshaji pia ameandika heads up Nika. Na wengine wengi sana wamepita hapa kiukweli. Mashabiki pia nimeona Nifa ameandika, da Tanzania, when you start showing the light of being successful, kazi unakuwa nayo. Pole sana mwanangu, ala kufanyia wepesi utakuwa sawa. Privarinho, yule jamaa wa Yanga ameandika Vice, nimekuita mara moja tu. Mr. Mwanya mchekeshaji pia ameandika pole kaka, nimeumia sana. So wachekeshaji wengi sana wamekuja hapa kumpa pole ndugu yao ambaye wanafanya naye kazi aina moja, lakini pia mashabiki wengi sana wamepita kwenye sehemu ya comments hapa kumpatia pole jamaa. Watu zaidi ya 4,000 nimekwambia wamekuja hapa kumwambia pole Kiredio. So hapo ni haraka kiukweli na aweze kurejea kufanya hiki anachokifanya, kwa sababu inaonekana sababu ya haya yote pengine ni kutokana na hii kazi yake. Unajua zile challenge zake kidogo zimekuwa na shida kwenye mahusiano ya watu wengine au vipi? So sometimes unaweza kufikiria labda watu wanafanya hivi kama visasi tu ama vinginevyo, lakini uzuri ni kwamba anasema swala liko polisi na akipona pengine atahakikisha anafuatilia kila kitu kuhakikisha waliofanya ujinga huu basi wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.